Naitwa Benson Mwanza, karibu sana kwenye neno la himizo Ijumaa ya leo ndani ya kipindi cha Mavuno. Pia kupata hili neno, subscribe to YouTube channel yangu Benson Mwanza, na lile neno litakuwa linakubariki kila wakati kwa wakati wako. Moja kwa moja tuweze kupata neno la himizo. Neno la himizo, msikilizaji, tunalipata kutoka katika kitabu pale cha Petero, Petero wa kwanza sura ni ya 3 mstari wa 10 na 11. Inasema hivi: kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Ili ni neno lake Mwenyezi Mungu, msikilizaji, na pale ili neno na ambalo pale tumesoma katika kitabu kile cha Petero wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi 11, na kama vile tumesoma inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani na aifuate sana. Hapa msikilizaji, unapoangalia kile kitabu na hichi kifungu ambacho tumeweza kukisoma, ni kama inakupa njia za kuishi maisha mema, njia za kufanikiwa maishani. Ukitaka fanaka, ukitaka furaha maishani, basi inakwambia ufanye 1, 2, 3. Na hilo nataka kuzungumzia nini unastahili kufanya kuishi maisha ya amani na furaha unapoishi hapa duniani. Mpango wa Mungu kwetu ni tuishi na maisha ya furaha, amani na fanaka licha ya hali zinazotuzunguka, na hii inatokana na kuishi neno la Mungu. Kama wakati huu hali zinazotuzunguka ni ngumu zaidi, kwa hivyo itachukua mkono wa Mungu, itachukua wewe kutii neno la Mungu na kulifuata na kufuata yale maagizo aliyokupa, na ili uishi maisha ya furaha, amani na fanaka. Na neno la Mungu linafichua kanuni muhimu zaidi ya kufanikiwa maishani na ambazo unaweza zifuata kwa maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mfano, unaposoma mstari ambao tumesoma hapo juu, utatoa maagizo au unatoa maagizo na masharti ya kupenda maisha na kuona siku njema. Ili neno la Mungu linatupa masharti pale, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, basi hivi ndivyo unavyostahili kufanya. Azuie ulimi wake usinene mabaya. Ni nyakati ngapi na siku ngapi na mara ngapi umepata ulimi wako ukinena mabaya mpaka watu wamekuzoea, mpaka kwa lugha ya mtaani wanakuambia wewe unaongeaga matope. Kwa sababu gani? Haujaweza kuzuia ulimi wako kunena mabaya. Na hata pia unapokuwa katika shughuli zako unajipata unanenea watu wengine mambo mabaya, na neno linatuambia hivi basi, maneno mabaya, usinene mabaya yasitoke kinywani mwako kama unapenda maisha na kuona siku njema. Jambo la pili, midomo yake isinene hila, mambo na ambayo hayapendezi, mambo na ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu yasitoke kinywani mwako. Mbona haya ni masharti mawili na yanaonekana kuzungumzia kitu kimoja? Maana la kwanza linasema azuie ulimi wake usinene mabaya. Jambo la pili, na midomo yake isiseme hila. Mbona vile? Kumaanisha kwamba katika kunena kwetu na katika pia kuzungumza kwetu, pale ndipo maisha yetu yapo. Maana pia Biblia inatuambia kwamba uhai na maisha yako katika ulimi. Basi ulimi waweza kujenga na ulimi waweza kubomoa. Ndio maana unaona pale ukitaka kuyaishi maisha ama kuyapenda maisha, basi uzuie ulimi wako usinene mabaya na midomo yako isinene hila, kama unataka kuona siku njema ama maisha marefu ukipenda pale. Na pale msikilizaji, unaona ya kwamba ili ni neno lake Mwenyezi Mungu na linatupa zile njia, na unaona inaendelea na kusema, na aache mabaya atende mema, atafute amani, aache mabaya, yani uache njia za uovu, uache kutenda mabaya, uache kunena mabaya na utende yaliyo mema. Neno la Mungu linatuambia hivi, watendee wengine vile wewe ungependa kutendewa. Kama ungependa kunenewa mabaya, basi usiwanenee wengine. Basi kama ungetenda kutendewa mema, basi watendee wengine mema. Na hivyo neno linatuambia hivi, ukitaka kupenda maisha na kuona siku ndefu ama kuishi maisha marefu, acha Fafanue vile basi, zuia ulimi wako kunena mabaya, midomo yako isiseme ila. Na jambo la tatu, acha mabaya, tenda mema na tafuta amani. Na hapa unaona Biblia inatuambia si tu kutafuta amani, anasema na atafute amani na aifuate sana. Yaani hapa inaonekana ya kwamba kando na kwamba imani uko nayo, pia ukimbize ile imani, ni kana kwamba iko mbele yako, wewe unaifuata. Uhakikisha kwamba umeifuata ile amani, yaani ufanye juu chini uishi kwa amani, ufanye juu chini uishi kwa amani na watu wengine, maana usipofanya vile, neno la Mungu latuambia hivi: utafute amani na kila mmoja. Kama unataka kuishi maisha marefu, kwa sababu pale ukiwa na amani na kila mmoja, kuna mambo na ambayo hayatakukumba, kuna mambo na ambayo wewe utakuwa unajuzwa na watu, kwa sababu umeishi kwa uzuri, umeishi kwa amani, umetendea watu mema, haujatendea watu mabaya. Hivyo watu wenyewe watakuchunga. Kando na kwamba Mungu atahakikisha amesimama na neno lake na kuliangalia, kulitimiliza, atahakikisha kwamba pia watu unaoishi na wao, kwa maana umetafuta amani, utaishi maisha mema. Je, unataka kuishi maisha ya fanaka? Unataka kuishi maisha ya furaha? Basi zuia ulimi wako usinene mabaya, midomo yako isiseme ila. Acha mabaya na utende mema, autafute amani na uifuate hiyo amani. Ninapomalizia, Wathesalonike wa kwanza 5:16 inasema, furahini siku zote, maana Mungu ametuambia tufurahi siku zote. Hauwezi ukafurahi siku zote kama maisha yako, hauwezi ukazuia ulimi wako kunena mabaya, hauwezi ukazuia mdomo wako usiseme ila, hauwezi acha mabaya, hauwezi tenda mema na hauwezi tafuta amani. Basi sahau furaha, maana furaha ya Bwana ndiye nguvu zetu. Kwa hivyo, msikilizaji, hayo mambo yakuwe ya makini na uyatimilize maishani mwako, na pale utaishi maisha marefu na utapenda maisha. Barikiwa zaidi. Kupata hili neno, subscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza, na pale utakuwa unapata lile neno kwa wakati wako pale kwenye YouTube Benson Mwanza.